Basi ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali tuwemo nyumbani mwake. Ni Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwaka 2025. Barikiwe kwa kuanza mwaka na Bwana. Muhimu sana kuwepo nyumbani mwa Mungu. Kumbuka ni mwaka kumtaka Mungu na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote, kwa maombi, kwa neno, kwa mifungo na mikesha. Mambo ya msingi sana kuyafanya kwenye maisha yako: soma neno, omba, funga. Njia moja kumtaka Mungu na nguvu zake. Basi jioni ya leo nitataka tujifunze ujumbe unaosema chagua utakatifu mwaka huu. Chagua utakatifu mwaka huu. Chagua kuishi maisha matakatifu. Chagua utakatifu mwaka huu. Chagua utakatifu mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi ulionipa ya ibada ya kwanza ya mwaka 2023. Nakushukuru kwa Ijumaa ya baraka kabisa ambayo Bwana umeifanya. Umetupa neema, umetupa kibali kukusanyika. Lihimidiwe jina lako kwa uaminifu wako. Asante kwa nafasi hii ambayo watoto wako tumekusanyika tena. Ninakualika mwalimu mwema, Roho Mtakatifu, we Mungu fundishaye tupate faida. Nanyenyekea chini ya mkono wako sahihi, nikialika uwepo wako katika jina la Yesu. Amen. Kama inawezekana hii kuizima, hicho kimlio sikitaki. Sielewi ni kule, kama ni hii itoe, tubaki na hiyo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha kabisa hiyo kubwa. Chagua utakatifu. Chagua utakatifu mwaka huu. Fungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Zaburi ya 93. Zaburi ya 93 na mstari ule wa 5 ndio mstari wetu wa msingi ambao utauzungumzia leo. Na kuna mistari mingine kwa ajili ya kuongezea nyama, lakini nataka uone anapozungumzia chagua utakatifu. Kama unataka kutembea na Mungu mwaka huu, chagua utakatifu, kuishi maisha ya utakatifu, kutembea kwa utakatifu. Ukichagua utakatifu, kwa sababu ndio anasema hapana atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kunataka wote tufungue Biblia zetu kitabu cha Zaburi sura ya 93 na mstari wa 5. Tasoma, unasema shuhuda zako ni amini sana. Taka hiyo ndio nataka tuizungumzie. Anasema utakatifu ndio uifaao nyumba yako. Utakatifu ndio uifaao nyumba yako, Bwana, milele na milele. Ngeukie mwenzio, mwambie ni kitu gani umekichagua kwenye nyumba ya Mungu katika mwaka huu. Muulize ni kitu gani umekichagua kwenye nyumba ya Mungu mwaka huu. Lakini Daudi anasema katika nyumba ya Mungu utakatifu ndio ufaao nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambaye ni mtakatifu, kitu gani umekichagua mwaka huu nyumbani mwa Mungu? Amen.
Hapa tumeona anasema utakatifu ndio ufaao nyumbani mwa Mungu. Kama utakatifu ndio ufaao, kumbe ukichagua katika nyumba ya Mungu ni nini? Ni nini? Sababu ndio ufaao. Anasema Bwana, milele na milele. Kumbe ni muhimu kama watoto wa Mungu tuchague utakatifu. Ndio maana ni kitu gani umechagua kwenye nyumba ya Mungu mwaka huu? Je, ni nafasi fulani au cheo au maridadi? Nini umechagua mwaka huu? Jambo gani umechagua mwaka huu? Umaridadi? Umechagua cheo? Au umechagua nafasi fulani? Lazima niwe mtu fulani mwaka huu, lazima niwe askofu, lazima leo mwaka huu niitwe mtume, niitwe nabii, lazima niwe mzee wa kanisa, lazima niwe shemasi, lazima niwe mwenyekiti, lazima niwe nani. Kuna vyeo ambavyo watu wamejiapisha ndio kipaumbele chake mwaka huu. Lazima nijenge nyumba mwaka huu, lazima ninunue gari mwaka huu, lazima nioe au kuolewa. Kitu gani cha kwanza ambacho umekichagua mwaka huu? Lakini Daudi anasema utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Bwana. Katika mambo mengi ambayo umeyapanga mwaka huu, lipi la kwanza? Lipi umelichagua? Lipi umelipa kipaumbele? Na kushauri, utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Mungu. Utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Bwana. Utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Bwana. Ni heri uchague utakatifu. Sasa Biblia inasema kumbuka, nyumba ya Mungu ni zaidi ya jengo la ibada. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna jumba kama jengo la ibada, lakini anapozungumzia nyumba ya Mungu pia anazungumzia miili yetu. Sema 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 miili yetu ni nyumba ya Mungu. Sema mwili wangu ni nyumba ya Mungu. Sema mwili wangu ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama ni nyumba ya Mungu, utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Amesema utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya nini? Kumbe kuna nyumba ya Mungu kama jengo ambako tunakusanyika, kinachofaa hapa ni utakatifu. Lakini nataka nizungumzie utakatifu kama miili yetu. Mwili wako ni hekalu, ni nyumba ya Mungu. Sasa katika mwili wako anasema utakatifu ndio ufaao. Sasa hebu tuone Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorinto wa kwanza 6:19 na Wakorinto wa kwanza 6:19, 3:16 na 6:19. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Unasikia? Tumeona hekalu la Mungu la kwanza ni hili, lakini Paulo anataka azungumze. Mwambie rafiki yako, unajua kwamba wewe umekuwa hekalu la Mungu? Ngeuke mwambie, unajua kwamba wewe ni hekalu la Mungu? Ngeuke mwambie, unajua wewe ni hekalu la Mungu? Kwa tunapozungumzia nyumba, iko nyumba kama mahali pa kukutanikia, lakini hapa Paulo anazungumzia, anasema hamjui ya kuwa ninyi miili yenu imekuwa hekalu la nani? La nani? La nani? Na Roho, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ndani yenu tena. Unamgeukia.
Hebu mwambie na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Mwambie tena, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Mwambie wewe ni hekalu la Mungu. Mwambie wewe ni nyumba ya Mungu. Na Roho wa Mungu anakaa ndani ya nyumba yake, ambaye ni wewe. Ambaye ni wewe. Kwa sababu hiyo chagua utakatifu. Utakatifu. Maana ndio ufaao katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Sasa kama utakatifu ndio ufaao katika nyumba ya Mungu, na wewe hapo ulipo ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Na Roho wa Mungu aliye mtakatifu anakaa ndani yako. Sasa kama anakaa ndani yako, nikasema mwaka huu utakatifu ndio, anasema chagua utakatifu mwaka, kwa sababu wewe ni nyumba ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na kama anakaa ndani yako, anatuambia chagua utakatifu katika nyumba, maana ndio ulio nini? Ufaao. Kwa sababu ukikaa ndani yako utakaa milele na milele na Bwana. Haleluya. Piga Yesu makofi. Sasa hebu tuangalie pia pale 6:9, 6:19. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Sasa fuatisha. Ngeukie mwenzio. Mwambie au haujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako uliyepewa na Mungu, wala wewe si mali yenu wenyewe. Maana wewe sio mali yako mwenyewe. Mwambie wewe sio mali yako mwenyewe. Wewe ni mali ya mtu mwingine. Mwambie wewe ni mali ya mtu mwingine. Kwa kuwa huo mwili wako ni nyumba ya Mungu anayekaa ndani yako, anayekaa ndani yako, na Roho Mtakatifu uliyepewa na Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, wewe sio mali yako. Wewe ni mali ya mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema, maana ulinunuliwa kwa thamani.
Maana ulinunuliwa kwa thamani.
Kwa maana ulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuze Mungu katika mwili wako. Mtukuze Mungu katika mwili wako. Mwambie mtukuze Mungu katika mwili wako. Kile unachokifanya kimtukuze Mungu, kimpe Mungu utukufu. Atafikiri wanadamu ambavyo anatembea, anavaa anavyotaka, anapaka anavyotaka, wakati sio mali yako. Hivi nikikuazima simu yangu nishikie, mara unaanza kutoa gamba, unaanza kutoa laini, unaanza kuwekea kwako. Hivi mtu akikuangalia hatakuona wewe una akili kweli? Nimekupa simu nishikie, sio ya kwako. Unaanza kuchukua umo, ma unatoa hiki, kwani wewe vipi? Maana nyinyi si mali yenu wenyewe. Sasa Watanzania, si mali yenu wenyewe. Wewe sio mali yako mwenyewe. Wewe sio mali yako mwenyewe. Hauna amri yoyote juu ya mwili wako. Kwa hiyo mtukuze Mungu katika mwili wako. Maanake usibadilishe chochote ambacho sio chako. Ukitaka ubadilishe mwili wako, basi kajiumbe, umba wa kwako. Lakini macho ni ya Mungu, mdomo ni wa Mungu, pua ni ya Mungu, masikio ni ya Mungu, kidevu ni cha Mungu, Mikono ni ya Mungu. Kwa katika vyote sio vya kwako, maana nyie sio mmenunuliwa kwa thamani. Sika unaongea na mtu hapa.
Amen.
Ukisoma ile andiko utagundua kwamba wanadamu watahukumiwa, atakwambia huu mwili ni wa nani? Mamlaka ya leo kuchora huo mwili imetoka wapi? Ngeukie mwenzie, mwambie mamlaka ya kuchora mwili huo wewe umeitoa wapi? Mamlaka ya kuharibu mwili wako umeitoa wapi? Leo wanadamu wamejichora mwili mzima. Kamuona nabii mmoja amechora mke wake. Akavaa, alafu watu wanamchukua, alafu anamtangaza Yesu. Yaani singlet amevaa, alafu dunia nzima anaongea na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanangu, muogope Mungu. Unapochukua mwili wako kuchora kitu ambacho sio cha kwako, ni kwa sababu unapingana na mila. Mtukuzeni Mungu katika miili. Mwili wako mtukuze Mungu. Haufanyi unachotaka, unafanya anachotaka mwenye mwili. Amen. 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 Mwenye mwili anataka ufanye nini? Ndio ndicho ambacho unatakiwa ufanye. Unapochukua ukaanza kufanya ya kwako, ni kwamba unakosea. Unaharibu hekalu la Mungu. Unapoanza kuweka vya kwako kwenye huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe umesikia. Mwambie wewe umesikia. Ili ujue huu mwili, hebu tusome Yohana. Yesu alisemeje? Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Yohana sura ya 2. Tukuzeni Mungu katika miili yenu. Aliongea mambo ambayo Wayahudi walibaki wanashangaa. Yohana sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Anasema hivi: basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3. Sikia, lakini yeye alinena habari ya hekalu la mwili wake. Halo, aliongea akasema, bomoeni hili hekalu, mtalijengwa siku 3. Wao wakafikia anaongea hekalu kama je, wakasema mzee umechanganyikiwa. Hili hekalu limejengwa miaka 43. Halo, mpaka likaisha. Wewe kwa siku 3 ulivunje? Walichanganyikiwa. Anasema lakini yeye alikuwa anaongea habari ya hekalu la mwili wake. Alijua mwili wake ni hekalu, kwamba mtaniua na ndani ya siku 3 nitafufuka. Pigia Yesu makofi. Lakini Wayahudi hawakuelewa, anaongelea hekalu mwili. Sema hekalu mwili. Sema hekalu mwili. Alisema libomoeni, mwana muliue, mkisha muua, mnafikiri mmemuua. Ndani ya siku 3 nitalijenga tena, nitafufuka tena, nitaujenga mwili wa Kristo. Sasa ndio Paulo anaelewa haya, anawaambia Wakorintho, ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu. Kwa miili yenu sio mali yenu wenyewe. Sasa unapochukua mali ya mtu mwingine ukaanza kuipaka, ukaanza kuichora, ukaweka mambo yako, unaenda kukosea. Hata kuambia huu mwili wa hii hapa nani? Ulipokuwa duniani mimi nilikuwa sijui. Mjenzi mwenyewe, fundi mwenyewe, wewe muongeze ya kwako, umetoa wapi?
Umezaliwa nywele nyeusi, wanabadilisha siku hizi zinakuwa za bluu, huku bluu, huku njano, huku nyekundu, huku kijani. Kichwa kimoja. Ndio anabadilisha na nyekundu, brown zote kichwa kizima. Mwingine nyeupe. Wazee hawataki mvi, wanaweka piko. Vijana hawataki nywele nyeusi, wanaweka nywele nyeupe. Wazee hawataki mvi, wanapambana kuweka piko ziwe nyeusi. Vijana hawataki nyeusi, wanapambana kuweka usikupa madude gani ziwe nyeupe. Anamwambia Mungu, kwa nini mimi unaniletea nywele nyeupe? Wakati anasema kichwa chenye mvi ni utukufu. Haleluya. Anasema nikamwona mzee wa siku nywele zake nyeupe, anaonyesha ni mzee wa siku. Sasa unapokuwa umri unapoenda nywele hiyo ni heshima. Haleluya. Ni utukufu kwa mwanaume, ni utukufu kwa mzee. Lakini kaangalia wazee wote, utamkuta tu hapa akishaanza anaanza aidha upara kabisa na heri huo, lakini sasa unachofanya piko, sema piko. Mwambie na piko yako jehanamu inakungoja. Mwambie na piko yako jehanamu inakungoja. Maana unapingana na kweli ya neno nini? La Mungu. Sasa leo na ujana wewe unasema unamtumikia Mungu, alafu unabadili nywele zako. Mungu amekuumba na nywele nyeusi, sio mwili wako wewe. Kwa nini ubadilishe nyekundu? Mungu wewe hujui wewe. Mimi nitakiwa uniumbe nywele nyekundu, nywele za blue, nywele za njano. Sasa yale ambayo yako huko kwa mataifa ambao ndio wacheza mipira wanafanya hayo, wana muziki wanafanya hayo, na watakatifu na wenyewe wanaiga yale ambayo wanafanya wa mataifa. Ndio maana akasema chagua utakatifu mwaka huu, maana huo mwili sio wako wako. Aliposema uvae kwa kujisitiri, maana yake sitiri mwili wako, maana sio wako wako. Ndio maana leo hapo mngeingia wanaume mmevaa maksi zile, mmeacha macho tu. Unasema wewe jambazi. Kwa sababu sio mahali pa kuficha. Tunataka kuona, si ndio? Amen. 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 Lakini leo watu wanakuja na mapenzi, wachungaji makanisa. Mama mwenzio hapana. Mwambie hapana. Mwambie mama hapana. Usibadilishe mwili wako. Ni hekalu la Mungu. Mungu mtakatifu anakaa ndani yako. Hauoni ni heshima kwamba Mungu amechagua ukaa ndani yako? Yaani wewe mwanadamu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi amechagua akae ndani yako, aishi ndani yako, atembee ndani yako, afanye makubwa ndani yako. Alafu wewe unakosoa, unaweka ya kwako, wakati hekalu sio mali yako. Anasema mtukuzeni Mungu sasa katika miili yenu, kwa sababu sio ya kwako. Sio wa kwako, huo mwili sio wa kwako. Wako wenzetu wale wamezaliwa weupe na nywele zao ni nyekundu, si ndio? Amezaliwa hivyo. Haleluya. Mungu anafurahia kuwa hivyo. Amen. Amen. Na wenyewe hawataki, nataka zibadilishe ziwe nyeusi. Wenye nyeusi wanataka ziwe za brown. Ndio wanadamu walivyo. Zaburi 34, 39:14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Yaani vile ulivyoumbwa Devota, yani Mungu anaishikia raha. Maana mwambie nakushukuru kwa sababu vile alivyokuumba, ukiwa ni mweupe, ukiwa ni mweusi, ukiwa ni mnene, ukiwa ni mfupi, ukiwa ni mnene, yani umeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Sasa nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu Alivyokuumba. Sasa Devota mwanangu mweusi, tukute baada ya siku mbili tatu umekuwa mzungu. Si watu watashangaa. Mungu anasema, hey, huyu sio Devota. Mimi si huyu, simfahamu. Huyu mimi simjui. Simjui huyu. Mungu anakushangaa, anamfahamu Devota ambaye mimi nimekaa ndani yake ni huyu. Mbona huyu amekuja huyu mwingine, kumbe wako mweupe abaki kuwa mweupe, mweusi abaki kuwa mweusi, mnene na mwembamba, mrefu na mfupi, baki vile ulivyo, kwa sababu huo Mungu anajivunia wewe na anakaa ndani yako. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Nikasema mwaka huu chagua. Sasa kama miili yetu ni hekalu la Mungu, ni kipi umekiamua juu ya mwili wako katika mwaka huu mpya? Kama unaandika andika. Sasa kama miili yetu au mwili wako ni hekalu la Mungu, ni kipi umekiamua juu ya mwili wako mwaka huu mpya? Kama mwili wako ni hekalu la Mungu, sasa wewe kama wewe Doreen, ni kipi umekiamua katika mwili wako mwaka huu? Umechagua nini? Neno linasema utakatifu ndio ufaao milele. Sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, sio wiki, sio mwezi, sio mwaka. Utakatifu ndio ufaao milele. Zaburi ya 93 mstari wa 5. Kama mwili wako ni hekalu la Mungu na wewe umechagua kutembea na huyu Mungu, anasema utakatifu ndio ufaao milele, sio siku mbili. Jamani, mimi nimesema. Anasema utakatifu ndio ufaao nyumbani mwa Mungu milele. Kumbe kama mwili wako ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Mungu, na umechagua utakatifu, sio siku mbili, sio siku tatu, sio siku nne. Mabinti alikuwa mtakatifu wakati wa kufunga ndoa, utakatifu unaondoka kidogo. Anasema angalia, angalia ulivyo. Anasema leo siku yako. Watabadilisha sura hiyo. Akitoka na amekuwa kama dude fulani hivi. Kapakwa kila eneo. Kwa utakatifu alikuwa nao, na wakati wa ndoa tu utakatifu unaisha. Kijana anaenda anaweka na wevu, anaweka na supasi nini. Kwa hiyo na utakatifu wa msingi, lakini hapa anasema utakatifu ndio unaofaa. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sio ukiwa shuleni utakatifu haupo. Ukiwa nyumbani maana kama mahali popote utakatifu ndio ufaao. Ukiwa nyumbani, ukiwa shuleni, ukiwa kanisani, ukiwa mahali popote utakatifu ndio ufaao. Piga Yesu makofi basi. Umetoka chuo, umepata kazi. Kiangalia ofisi nzima twaumu. Afu wewe ndio umeingia pale. Sketi yako nzuri ndefu. Wanaanza, katoka wapi? Kuku wa shamba. Kuku wa shamba kaingia. Anaenda na Yesu chuoni, na wasubirie mmalize. Mwenda chuoni na Yesu. Ukifika chuoni Yesu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, msema muangalie, angalie. Kuku wa shamba kaingia. Mimi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya nne, mara ya tano, ilianza kupanda hivi. Baada ya mwaka amekuwa kama kawaida, ikawa alipomsema sema ikaja huko, akamsema sema ikapanda huko. Unaye fundi hapana, iwe kupandisha kidogo. Umependeza. Sasa angalia umependeza. Imependeza. Yaani akisifiwa ndio kesho anaongeza na nyingine. Mara suruali. Taratibu. Sababu wanadamu wanaanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Chagua utakatifu mwaka huu. Hata ungeenda wapi, mkoa gani, nchi gani, peke yako dunia nzima,